Lakini mke wangu, haya maisha tu ambayo yani kila mtu anamkuta kwenye hiari. Tuvumiliane.
Kwa hiyo maisha kila siku unanishindisha hapa, napata shida na kubana mtoto wa kike tena njaa maisha. Maisha gani haya?
Sasa riziki kwa mimi ndo naitoa mke wangu au mimi na matatizo gani? Mimi kosa langu nini?
Kama riziki hautafuti leo, unategemea nani atafute? Sasa kama amekushinda utajua mwenyewe, usinisumbue.
Mke wangu. Mke wangu, mke wangu. Nisikilize basi.
Hebu niache.
Nisikilize basi, nisikilize. Lakini mke wangu, unapofanya sio sahihi. Umeona? Kwa sababu riziki anayetoa ni Mwenyezi Mungu wala sio mimi. Na huwezi jua kesho yangu. Kwa sababu leo naweza nikawa sina pesa, lakini kesho Mungu akanijalia nikapata pesa. Naomba univumilie mke wangu.
Yaani wewe kila siku huna, kila siku huna. Yaani hizo kesho yako hizo nimeshazichoka, si unaelewa? Kama huwezi kuhudumia watoto wazuri kama sisi, haina haja kuishi na sisi, sawa? Sikia, mimi siwezi kuvumilia hiyo kesho yako. Mtafute mtu ambaye anaweza kuvumilia kesho yako ndo aweze kukaa, sawa?
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Shoga, yaani leo umeniweza kwa kweli.
Nimekueleza nini mama?
Hivyo vitu ulivyoviandaa
Eh?
Yaani hapa tumbo limejaa.
Hatari.
Yaani wewe acha.
Milioni 2 tunayo.
Bibi wewe kulikoni? Na mabegi tena.
Mama, baada ya kunipokea naanza maswali, nimesimama kweli.
Lazima nikuulize. Kwangu mimi kukanyaga hapa mpaka uwe na ruksa. Lakini kama huna ruksa, aka sikupokei.
Mama bwana. Kwa mama kuja kuwasalimia nimefanya kosa jamani?
Kusalimia sawa, lakini kwa ruksa.
Mama, mama. Mama, mimi ni mama tu. Mimi nimeshaga nyumbani na mume wangu ameniruhusu, nimekuja hapa nimekuja kuwasalimia tu. Angalau siku mbili tatu nirudi nyumbani.
Kwa hapo sawa. Lakini hivi hivi tu. Shoga, hata hilo begi lisingeingia ndani.
Yaani wewe mama yako.
Kirahisi tu nikupokee. Hauniwezi.
Yaani waacha. Vipi? Shoga yangu yalionikuta.
Unatisha.
Nikutisha nini? Nitakuombea wote. Wote.
Wewe. Ukivule. Wewe. Vipi babu?
Da, fresh kama kawa.
Mimi nimekuja ndugu yangu nakuita wewe kivule, kivule. Umekaa tumeshika tama kwa umeonewa. Tatizo nini?
Wewe acha tu.
Unajua maisha yako fair kabisa. Yaani hivi ushawahi kujiuliza hata siku moja kwamba kwa nini sisi ni maskini alafu wengine ni matajiri, kwa mfano wakina Mo, Bakhresa na watu wengine ambao wamefanikiwa kwenye maisha. Ushawahi kujiuliza hili swali?
Hilo swali nishajiuliza sana ndugu yangu. Na chengine ambacho wewe ukijui, Mungu ana makusudio yake kukuweka wewe katika hali kama hiyo. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Upo na afya njema na bado upo hai. Huenda ungepewa hizo mali alizokuwa nazo Mo au Bakhresa unazozisemea wewe, ungekuwa ushafanya machafuko makubwa sana katika hii dunia. Mungu mpaka amekupa hii hali, ana makusudio yake. Kikubwa shukuru, hujawahi kulala njaa hata siku moja. Tunaenda tunafanya kazi hapo, unakaa, unapika, unakula na afya yako iko vizuri kabisa. Kuna watu ambao wana mali huko, wana vitu kibao, wana malazi kibao makubwa makubwa na hela zao lakini zinashindwa kuwasaidia. Lakini wewe una 500 lakini mzima, umwi figo, umwi nini, umwi nyongo, umwi kitu chochote kile ndugu yangu. Mwache mawazo haya ya kijinga bwana. Mimi nimekuja hapa na mchongo. Ushaona? Nimetoka huko juu. Nimepitia nyumbani hapo. Nimeenda kuweka mazingira sawa, nimekupitia wewe. Kwa hiyo cha msingi hapa mwanangu, inuka, nenda ndani kachukue vilago na unafunga mlango tuondoke.
Basi sawa ndugu yangu, ngoja mimi nifunge mlango tutoke. Au?
Fanya hivyo. Sio unakaa kinyonge, mtu wa kiume unashika tama huu muda wa kazi.
Poa poa.
Wewe vipi babu? Ondoke tena babu, usiweke. Babu yashoko mengi.
Pita pita bwana.
Nakutafuta shoga yangu, kumbe uko huko.
Niko nafanya usafi ndugu wangu, nafanya usafi.
Una baya.
Sina baya.
Ehe, shoga yangu, hapa sina nyendo. Ninaondoka zangu. Na kurudi sio leo wala kesho. Upo?
Lini unarudi?
Dada, hata sijui lini narudi. Naondoka.
Haya, mamako amemwaga?
Wewe nawe kila siku kuaga kama watoto wadogo.
Hujamwaga. Sikia wewe upo. Mimi nipo.
Unapanga michongo yote vizuri.
5,000. Sasa sina panga michongo. Udugu wangu nakupangia kutoka pale na yaani nacheza na mama leo. Kama mtoto 5,000.
We nawe unapenda hela wewe.
Nipo. Kwa hiyo ndugu wangu.
Fanya hivyo basi.
Basi chips kavu.
Shaanza.
Chips kavu.
Sina.
Udugu. Chips kavu.
Sina.
Chips kavu mamako mpaka asikie. Simwambii toto. Maana watajua yeye. Ah, mwambie.